Bwana, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, mbona mmeshinda lakini mmepoa hivi?
Hamna, kawaida tu hiyo. Ni kawaida tu, kawaida yetu kushinda. Mpira biliani kama kawaida ushaanza kurudi. Kama kawaida yetu.
Mpira biliani limeanza kurudi.
Limeanza kurudi. Watu
Unaizungumziaje mechi ya leo na matokeo ambayo mmepata japo ni ushindi ambao ulikuwa ni mgumu sana?
Mechi ilikuwa ni nzuri japokuwa ilikuwa na upinzani mkubwa. Japokuwa Dodoma Jiji walikuwa wametukania, inaonekana kwamba walikuwa wameahidiwa donge nono. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu mpaka wachezaji wetu wengine wameumia, lakini tujitahidi, wachezaji wamepambana na tupate matokeo. Naam.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimepelekea Simba kuweza kupata ushindi mwembamba kwenye mechi ya leo, ikiwa mechi iliyopita walitoka kutoka sare ya bila kufungana? Mashabiki wengi walitegemea kwamba mechi ya leo Simba wanaweza kupata mabao mengi kutokana na kujifunza kutokana na makosa ambayo yamepita kwenye mechi ambayo ilipita kule mkoani Mara.
Simba kwa sasa hivi tutaendelea kukaa vizuri na Simba itarecover na matokeo tutapata tu mazuri, kwa sababu Simba bado kocha anaangalia wapi kuna mapungufu, wapi atapafanyia kazi na tuendelee kufanya vizuri.
Hali ya mchezo kwa timu zote mbili unaizungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa unaonekana pande zote mbili walikuwa wanacheza mpira. Mpira wote wameperform vizuri, ila Simba kapata nafasi na akaitumia nafasi yake.
Kwa mwenendo huu ambao unauona mechi za mwanzoni, Simba mwaka huu ana nafasi ya kutetea ubingwa wake, unaiona?
Nafasi bado ipo kwa sababu ligi ndo bado changa, ndo kwanza mechi ya pili. Kwa hiyo nafasi bado ipo, tutaendelea kuitumia na tutaendelea kurecover. Tutakutana na
Baadhi ya mashabiki wa Simba wana wasiwasi sana mpaka sasa hivi na kikosi chao baada ya Chama na Miquissone kuondoka bado hawajakiamini sana kikosi chao. Wewe una kitu gani cha kuongea hapa ukiwa mmoja kati ya shabiki na wewe kwa upande wako?
Chama ni kweli tulikuwa tunamkubali, alikuwa ni fundi, lakini timu uongozi wetu wa Simba Sports Club umesajili wachezaji ambao umeona kwa jicho lao wanafaa kuichezea Simba, wameingia kwenye kikosi, lakini bado mechi za mwanzoni bado hawajasomana vizuri, watakuja kurecover baadaye na tutapata ushindi na kwenye klabu bingwa tutaonesha show.
Utaonyesha shosho.
Show.
Au sio?
Kama kawaida.
Bwana, shukrani sana. Naye shabiki mwingine inakuwaje?
Na kama
Bwana, wewe umevaa kijani ambayo imechanganyika na nyekundu nyekundu. Wewe ni Simba ama shabiki wa timu gani?
Simba, mimi Simba, mimi Ndio.
Wewe ni Simba da. Bwana, ushindi leo mmeshinda. Unaizungumziaje mechi ambayo imetoka kumalizika muda mfupi?
Mechi ilikuwa nzuri, mpira umepigwa pande zote mbili. Sema wale watoto Dodoma walikuwa wameahidiwa pesa ndefu, milioni 10 hizo, kwamba wakitoa draw wachukue milioni 10 washinde. Ila uwezo wake Mwenyezi Mungu, kutokana tuna mafundi wengi wenye kubadilisha matokeo kwa uharaka, tumeshinda. Na mpaka dakika tuko vizuri, ni ligi ndio inaanza sasa. Ndio inaanza. Mimi nawapa tu pole ndugu zangu wa Yanga huko, wakae chonjo. Tunakuja. Tunakuja.
Wadau wa soka na mashabiki mbalimbali ya sasa wapinzani wenu Yanga wanazungumza kwamba sasa hivi pila biliani alionekani Simba.
Kwa asiyejua mpira ataongea hayo. Najua siku zote Yanga hamna, yani nikizungumzia hivyo unaelewa. Sisi kama washabiki ambao tunaelewa soka ni nini. Simba ndio inakuja. Simba ndio inakuja na kupiga mpira mwingi, afu kinachochanganya viwanja vya mikoani kama unavyoelewa. Ukiangalia hata mpira tuliopiga TP Mazembe siwe Simba Day na huo wa leo tofauti kutokana na kiwanja. Kwa hiyo wana Simba wenzangu tu wajipe moyo, tumpe kocha muda mrefu aitengeneze timu, tutafanya vizuri. Kama leo tulivyofanya vizuri.
Tumeshuhudia wachezaji leo watatu wakitoka pasipo matakwa yale ya kocha, yani wametoka kwa kuumizwa na wachezaji wa Dodoma Jiji. Hii unaiangaliaje kwenye mechi zijazo? Kuna mechi za kimataifa ambazo zipo mbele. Je, hawa watatu ambao wameumia sasa hivi endapo wasipokuwepo kwenye mechi ya kimataifa, kuna kitu gani ambacho kinaweza kikaendelea hapo?
Ndio maana tukasajili wachezaji wengi, ndio maana ikaitwa Simba ni kikosi kipana. Wachezaji walioumia wapo, matibabu yakiendelea watashiriki mechi zingine zijazo, ila kwa kuwa tuna kikosi kipana wapo mbadala badala hao. Tutafanya tu vizuri.
Bwana, huu ni shabiki wa Simba ambaye nimezungumza naye. Shabiki mwingine hapa anaonekana ana vibe mpaka t-shirt kavua kabakiwa na single. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh bro, Kama jana ni.
Kama kawaida. Bwana, matokeo umepata ushindi wa bao 1-0. Unazungumziaje ushindi?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu. Na pia ninashukuru halikadhalika bodi.
Wenyewe wamepanga wachezaji vizuri na kikosi vizuri, tumepata ushindi. Naam.
Labda mechi hii umepata ushindi mwembamba sana dhidi ya Dodoma. Unaizungumziaje? Labda ni mechi ya aina gani mpaka matokeo yakapatikana hivi?
Kwa mchezo wa leo nimeuangalia mwanzo mpaka mwisho. Mechi ilikuwa ngumu sana. Ndio maana hata faulu zilikuwa nyingi mpaka refari akaamua kutoa kadi. Mechi ilikuwa ngumu sana na uzuri wa bahati tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mazuri. Naam.
Dodoma Jiji wameonekana leo kucheza mpira ambao walikamia sana. Unahisi Simba sasa hivi kwenye ligi ya mwaka huu itakuwa ni mwendelezo kukutana na mechi hizi kutokana na labda watu labda timu zitakuwa zimesoma staili ya Simba hasa kupitia hiyo miaka 4 ambao wameshachukua makombe ya ligi kuu soka Tanzania? Nahisi labda klabu nyingi zitakuwa zimedhamiria sasa kwamba Simba asichukue tena ubingwa na ndio maana tuwachezee hivi ama vipi?
Ile swala la klabu nyingine kutuzuia sisi tusichukue ubingwa itakuwa ni vigumu zaidi, kwa sababu sisi tunapoingia kipindi cha kwanza tunaingia na mchezo mwingine. Kipindi huwa tunabadilisha sana mchezo. Kwa sasa timu nyingine ni vigumu kukariri mchezo wetu sisi. Na kikosi hiyo tunacho ni kikosi imara, kipo vizuri. Uongozi umesimama vizuri na kutupatia ushindi ulikopo mkubwa sana, kwa sababu timu mechi iliyopita baadhi ya mashabiki walikuwa wameshakata tamaa ukihusiana na mchezo wa leo, lakini tumefanya sababu nzuri na tumepata matokeo mazuri. Naam.
Kwa hiyo ubingwa mwaka huu mbio zake ndo zimeanza.
Yani hapa ndo kwanza gia namba 1. Sijaweka namba 2. Sawa, ila tu na hapa pole upande wa pili.
Wapi? Yanga hao.
Yanga wenyewe wafunge zikaze. Wafunge zikaze.
Nini sasa zikaze?
Yaani nitakiwa wajipange vizuri. Wasongeongee sana. Mpira sio maneno.
Yanga wanaongea sana.
Ndo. Wanaongea sana
Nani huyo anaongea sana Yanga?
Yaani kuna mtu mmoja ana huwa kichefuchefu sana. Yaani na kusema amekuwa chawa mtandaoni.
Ni mtu mmoja tu kichefuchefu sana pale.
Yaani kichefuchefu sana. Watu wanamjua. Nimtaje jina?
Anaitwa nani?
Nimtaje jina? Manara. Anaongea sana tofu. Mbombo nyingi, si unajua tena. Sisi kwetu Simba, si wana Simbazi. Si hatuongei sana. Vitendo, hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Naam.
Kwa hiyo Manara tunamwambiaje sasa?
Manara wana. Kwa upande wangu, aache mbwembwe.
Aache mbwembwe.
Hapa kazi tu. Tumejipanga na tunakuja kivingine. Si mwisho wa siku akabadilika hapa, akapata aibu.
Manara atapata aibu.
Naam.
Aibu ya vipi sasa?
Aibu atapata kwa sababu gani? Mchezo sio ni maneno, mchezo ni vitendo. Sana. Usijipe matokeo kabla ya mchezo, wakati huku nyuma unachofanya ujinga tu. Hapana.
Kwa hiyo Yanga wanafanya ujinga.
Ndio. Wanaongea sana, vitendo vidogo. Ila sisi Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumejipanga na tutaendelea kujipanga kadri ya siku zinavyoenda. Huu ni mwanzo tu. Yaani biliani ndo linaanza kupakuliwa pakuliwa ili watu waende.
Watu wanasema kwamba sasa hivi Simba wacheza pila kolokolo.
Hapana.
Kolokolo.
Hapana, unajua wakati wote katika mchezo mistake hutokea. Sawa, na panapotokea makosa tunajisawazisha na yale makosa yaliyotokea. Kwa sababu ukiangalia hata ile mechi iliyopita watu waliongea sana. Lakini leo tumegundua makosa yetu na tumesawazisha na tumefanya vizuri. Naam.
Bwana, shukrani. Ni shabiki wa Simba huo umetoka kuzungumza naye baada ya mechi kumalizika. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.